Kata yangu ndio kata inayopakana na pori la akiba la Grumeti Reserve. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme mambo matatu tu. Jambo la kwanza, kama rais wa mkoa wa Mara, tumekuwa na changamoto kubwa ya barabara ambayo haikamiliki zaidi ya miaka 3 tangu imeanza kutengenezwa. Jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wa kata ya Nagusi na kata ya Isenye tunahitaji na sisi kufaidi maji ya Ziwa Victoria, maana ndio tuzo ambayo Mungu ametupa. Nikuombe, mnapokwenda vikao huko juu, tunahitaji na sisi kujimwaya mwaya kuoga maji ya Ziwa Victoria kama ambavyo yamefika Shinyanga na sasa yanakwenda Dodoma.
Ikitokea pale Sanzati kwa ajili ya kwenda kule Fort Ikoma ambayo ni kama kilomita 40. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara hiyo iko katika mkandarasi ambaye ni wa Kichina na nafikiri kwamba tumeitembelea mara kwa mara, lakini kumekuwa na shida ya kifedha. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa niaba ya wananchi wa Isenye, kwa sababu na wao ni wanufaika wakubwa katika barabara hiyo, utusaidie kusukuma ili kusudi iweze kukamilika. Kwa sababu kama unavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba Serengeti inakwenda kuwa hub ya uchumi, kitovu cha utalii. Kwa hiyo tunahitaji miundombinu, na kwa sababu serikali imekwisha kuianza, basi tulikuwa naomba kwamba kipande hiki cha kilomita 40 usaidie kusukuma ili kiweze kukamilika.
Mimi na nyinyi tukishirikiana tutaleta maendeleo hapa Serengeti. Wananchi watimize wajibu wao na sisi viongozi tutimize wajibu wetu ili mambo yawe mazuri. Lakini tunapofanya kazi za uongozi, ninawaelekeza wale ambao wanafanya kazi ndani ya serikali kwamba tunahitaji tushirikiane na tuwajibike. Hilo namba moja. Lakini pili, tuisimamie miradi ya maendeleo, ifanye na itoe matokeo kwa haraka. Na hapa mmeniambia kuhusu barabara, na mimi ninafahamu kwamba barabara hii inakwenda kwa mwendo wa kusuasua. Kwa hiyo nimeingia ndani ya mkoa, nataka niwahakikishieni nitasimamia barabara hii ya lami ili huduma hiyo ifike hapa haraka iwezekanavyo. Lakini pia nimemwagiza mkuu wa wilaya na mkurugenzi kuhakikisha miradi yote ambayo haijakamilika inakamilika kwa wakati ili wananchi wapate huduma. Lakini leo pale halmashauri nimewafundisha watumishi wa umma kwamba wananchi wanazo haki zao. Moja kati ya haki ni kupokelewa vizuri wanapokwenda kwenye ofisi za serikali, kwa sababu ni haki yao. Kwamba huyu mwananchi amekuja anataka kitambulisho cha NIDA, lakini ofisi aliyokuja ni ya uhamiaji. Wewe afisa wa NIDA njoo umchukue huyu mwananchi umhudumie apate kitambulisho bila masharti, bila kutumia rushwa. Kwa sababu haya ndiyo niliyotumwa na rais kuja kuyasimamia ndani ya mkoa wa Mara, na lazima nitayasimamia, tena nitayasimamia kweli kweli. Watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, toeni huduma bila kudai malipo na msijigeuze miungu watu kwenye ofisi zenu za vijiji. Anakuja mwananchi anataka kwenda JKT, aandikiwe barua ya utambulisho, unamwambia muhuri shilingi 10,000. Marufuku, kwa sababu serikali imekupa muhuri na inakulipa mshahara. Watendaji wa vijiji mara nyingi wamekuwa kero. Wanafanya maamuzi ambayo mengine ni kinyume cha sheria za nchi yetu. Lazima tushughulike na wewe. Kwa hiyo walinzi shirikishi, popote panapoundwa vikundi vya ulinzi shirikishi, kamanda wa polisi wa wilaya yuko hapa, ni lazima vitambuliwe, ni lazima vifanyiwe mafunzo, wajue sheria zinavyosema, wajue namna ya ukamataji salama na kuwafikisha ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama.
Vijana waunde vikundi vya maendeleo. Halmashauri ijitahidi kuwawezesha vijana, kuwapa rasilimali zinazoweza kuwafanya wajiongoze wao na waokoe familia zao. Lakini Daktari Mashinji, nimefurahi kusikia kwamba wananchi wa Isenye wanajitolea kwenye maendeleo, na tusiache kujitolea.
Karibu Latona Hotel.